Malkia wangu, mipango yetu ya mwanzo huenda ikawa haijaenda sawa kama tulivyoitaraji, lakini nataka nikuahidi kuna mipango mipya. Nadhani awamu hii mipango hii lazima itafanikiwa kwa asilimia zote, kwa sababu nilikuwa na chifu, tumezungukia himaya yote hii ya Matare, tena tumefika mpaka kwa mganga Tano. Kwa hiyo mipango niliyoipanga awamu hii, na kuhakikishia Malkia, itafanikiwa kwa asilimia zote. Niamini mimi Faru wa Zamba.
Safi sana Faru, kazi nzuri. Hakikisha kila anayehusika kusaidia mipango yetu anapewa haki yake, tena kwa wakati.
Sawa Malkia, unalosema wewe kwangu ni sheria na kuahidi nitatekeleza.
Na vipi kuhusu Wande?
Mimi hapa. Faru, chifu anakutafuta sana.
Chifu ananitafuta mimi? Ana shida gani na mimi chifu? Na mbona nilikuwa naye?
Sijui ana kitu gani, ila inaonekana kama kuna kitu amekijua. Kwa hiyo ningekuomba uende haraka sana ukamsikilize.
Huu ni wakati wa kuwa makini sana, na hivi vikao tutavisitisha kwa muda, hatutokutana tena. Mnapaswa mkatulie, nitawaambia muda gani na wakati gani tutaonana tena. Nenda kamsikilize chifu kwanza.
Sawa mtukufu Malkia, acha nikamsikilize chifu.
Kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana, kitana oh kitana.
Sasa hapa anafanya nini? Ah, kumbe Kitana ndo anakaa hapa. Sasa anakula nini? Analala wapi hapa? Na anaishishije? Huyu binti atakuwa na siri kubwa sana. Kama nitaweza kujua siri ya nguvu za Kitana, nitapata umaarufu mkubwa sana hapa kwenye himaya. Sasa nishajua anapoishi. Mtetezi wa wanyonge. Hili la kwanza. Sasa hivi akinitesa mtu na kufuata hapa hapa.
Ah. Manyakenda, nikuambie mara ngapi kuhusu kufuatilia watu? Kwa nini umekuwa mbea mbea kiasi hiko mpaka unapitiliza? Aya, unaweza ukanifuatilia mtu kama mimi? Najua hilo huwezi, ila ninakukanya tena kwa mara ya mwisho. Sitaki unifuatilie. Kulala kwangu, kula kwangu haikuhusu. Wewe ni mtoto wa kiume, kuwa na kaba. Kaa mbali na maisha yangu. Hicho kitu ambacho unakitafuta kukijua kwenye maisha yangu huwezi kukitambua kamwe. Na usichokijua, mimi nabadilika katika umbo lolote lile. Sawa? Kaa mbali na mimi. Haya, fanya uondoke.
Kitana, mimi siwezi kabisa kukufuatilia wewe. Mimi nilikuwa napita pita tu zangu, nilikuwa natoka kutafuta dawa pia hapa, nikawa napita. Nilipofika hapo Nikawa nimemwona huyu Kitana yule pale, nikasema ngoja nije tu hata nimsalimie, ni mtetezi wa wanyonge. Mimi siwezi kumfuatilia.
Ah, fanya uende.
Aya, Kitana, hivi kwani nyinyi mko mapacha? Na yule ni nani?
Hey, fanya uende.
Aya, kwa elini mwage na yule kule.
Aene mantare kitana. Halelelelelelele kitana o. Aene
Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama
Wangu nakwenda nahisi ni mtu zinakuja kwenye barabara. Ni nani? Nani? Oh, ni zao le mo.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama.
Na ndo maana roho yangu ilikuwa nzito. Nilikuwa natabiri juu ya ujio wako, kumbe ni wewe. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nilifahamu kuhusu kuondoka kwako na nikatambua kuwa huo ndo msaada pekee ambao umejipatia na ndo usalama wako. Lakini sasa umerudi. Hebu niambie, umefuata nini kwenye hii himaya ya Mantale?
Himaya ya Mantale ni himaya yangu. Hapa ni kwetu, ndio chimbuko letu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuondoa wasaliti kama nyinyi.
Nadhani unasahau kwamba mimi ndo Ngalewa, na unasahau kabisa kwamba mimi ndiye nilianza kuwa katika himaya hii ya Mantale na ndo wa kwanza kuliona jua. Hayo unayoyafanya na kuyatengeneza mbele ya chifu, nikuhakikishie kwamba siku zinakuja kila kitu kitakuwa wazi, na endapo mambo yote yatakapokuwa wazi, nikuhakikishie tu, mganga mkuu wa himaya, kichwa chako kitakuwa cha kwanza kabisa kutundikwa kwenye malango makuu ya himaya hii kama msaliti, ukiwemo wewe pamoja na hao ambao unashirikiana nao.
Una maneno mazuri sana yanayotoka kwenye mdomo wako, lakini maneno hayo ungeyatumia kuzungumza na chifu, angekuwa anakuamini. Lakini chifu ananiamini mimi. Kwa hiyo kinachotugombanisha mimi na wewe ni mazungumzo yangu mimi ninayozungumza na chifu. Ananipenda sana na ananielewa kila ninachoongea. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo litatokea dhidi yangu. Chifu wangu ananiamini sana sana.
Mimi nikuulize swali moja. Hivi utapata faida gani kwa kusambaza maneno ya uongo, umbea, unafiki na uchonganishi? Kitu unachokitengeneza kati yangu mimi na chifu, unadhani wote wananufaika kwa lipi? Unataka mimi nigombane na chifu, unataka mimi nisiwe karibu na chifu ili wewe uwe karibu naye. Tano, kumbuka kwamba mimi nilikupokea katika himaya hii ya Mantare ukiwa hauna msaada wowote. Nikakupokea, nikakuweka karibu, nikakufundisha kazi, nikakupa na mamlaka ya kuwa mganga mkuu wa himaya. Leo hii unanisaliti. Leo hii unataka kuharibu kile kitu ambacho mababu na mababu wamekitengeneza. Unataka kunitengenezea ubaya mimi kwa chifu na wanaimaya wa Mantare. Unataka kuzuia njia ambayo nimekuonyesha mimi mwenyewe wewe uipite. Leo hii unataka njia hiyo ubaki nayo peke yako. Unataka uitumie wewe, unataka upite wewe, mimi nisipite. Tano, nataka nikuambie kitu kimoja. Katika maisha, ukiwa ndani ya msitu, wala huwezi kuona msitu, bali utaona yote ni miti tu. Lakini msitu utakuja kuuona punde tu utakapotoka ndani ya msitu huo.
Kwa kusema hivyo basi, nataka utambue kwamba kuwa makini sana na binadamu. Anayekuchekea leo ndiye huyo huyo anayekuchimbia kaburi lako. Ulikuwa mtu wangu wa karibu sana Tano, ulikuwa msaidizi wangu. Leo hii unajenga uadui kwa mtu ambaye mimi nimekukutanisha naye. Mipango yako haiwezi kufanikiwa, na unachotakiwa kutambua, nazi haiwezi kushindana na jiwe. Nashindwa kukuelewa. Unawezaje kumwambia chifu kwamba mimi ndiye niliweka jani la mvulakiza, wakati katika vilindi vya moyo wako unajua kabisa kwamba mimi sihusiki? Unataka kutengeneza nini? Kwa manufaa yapi?
Ngalewa, Ngalewa shujaa. Ngalewa, kama unamjua aliyehusika na wewe kama tabibu wa haki, kwa nini usimtaje? Kwa nini? Kwa nini wewe usimtaje huyo mtu? Kwa nini? Ha?
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye. Ngalewa ngalewa mama ye ngalewa.
Naam, mtukufu wangu, nimeitikia wito wako.
Faru, nimekuita, nakupa maagizo. Nenda gerezani, mtoe Malkia Nzura.
Chifu, hii inawezekanaje? Malkia Nzura bado ni mtuhumiwa na kesi yake bado hatujapata mwafaka mpaka sasa hivi. Inakuwa vipi tunaenda kumruhusu atoke gerezani, mtukufu wangu?
Faru, viungo vyako vina ushirikiano vizuri? Tumetoka wote, tumeenda kwa mganga Tano, mganga mkuu wa himaya. Ameongea mambo mengi, tunao ukiwepo kwamba Malkia Nzura hahusiki. Leo hii nakupa maagizo bado unapinga. Ina maana gani? Yalizungumzwa pale yote hujasikia? Nimesema nenda gerezani, mtoe Malkia Nzura aende nyumbani kwake, apatiwe chakula na maji, aoge. Baadaye nitaenda kumuona.
Nyamfulu. Nyamfulu. Vipi? Mbona umefunga mlango afu umekuja kukaa huku? Isitoshe unaonekana una mawazo sana. Nini kinakusumbua?
Kaka, afadhali umerudi. Kuna habari mbaya nimeipata.
Mbona unanitisha? Taarifa gani mbaya ambayo umepokea wewe?
Ni kuhusu Ifinjabela.
Amefanya nini mke wangu?
Dada yake Manolo amekuja hapa nyumbani na amesema hutaki kujihusisha na kitu chochote kile kwa Njabela. Na akasema sisi ni wachawi na hataki kujihusisha na kitu chochote kile na sisi.
Nyamfulu mdogo wangu, haya unayozungumza una uhakika yeye ndo kasema?
Ndiyo kaka, na kubwa zaidi amesema Wifi Njabela kashapata mwanaume na anatarajia kuolewa.
Unasemaje?
Kaka. Kaka.
Pole sana Malkia Nzura, na karibu tena katika ulimwengu wa himaya ya Mantare. Lakini naomba utambue kitu kimoja. Wewe kuingia gerezani haikuwa kusudio langu, wala sio kwa mapenzi yangu, bali ni amri kutoka kwa chifu wa himaya ya Mantare, na mimi jukumu langu ni kutekeleza yale yote chifu anayoniagiza. Na leo hii uko huru tena, una uwezo wa kuendelea majukumu yako. Nahisi sina tatizo lolote mimi na wewe.
Wala usijichoshe kunidanganya Faru. Mimi naelewa fika kwamba hizi ni njama zako wewe na Malkia Nandela, na mlifanya yote haya kwa ajili ya kunikomoa, si ndio? Lakini tambua, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Macho yangu yanatazama kila hatua mnazozipiga.
Malkia Nzura, labda nikwambie kitu kimoja. Wakati unapotazama hatua zangu nazozipiga, basi jua nimekutangulia hatua mbili mbele. Na kama ulivyoweza kupata nafasi ya kutoka gerezani siku hii ya leo, basi usitegemee kama ipo siku nyingine utakapotenda kosa utapata tena nafasi kama hii. Hivyo nakupa onyo, naomba uchunge sana ulimi wako, usije ukatamka maneno ambayo yatakuja kugharimu maisha yako. Na hapo ndipo utakapogundua kwamba Faru wa Zamba anaposema kitu huwa kinatimia. Na kukumbusha tena, mimi ndiye Faru wa Zamba wa Hausaka.
Hilo onyo unalonipa litakurudia. Na tena naona unasahau kwamba mimi ndiye malkia mkuu ndani ya hii himaya ya Mantare.
Hausaka, Hausaka, Hausaka.
Malkia Nzura.
Karibu malkia wangu.
Hivi chifu, ni lini utatambua ni nani ana thamani kwako na ni nani hastahili kwenye maisha yako?
Kwa nini unasema hivyo?
Kulikuwa na haja gani ya kumwachia Malkia Nzura huru wakati unafahamu fika alitaka kukuua? Vipi kama angefanikiwa? Mimi ningeishi vipi? Ulinifikiria? Vipi wanaimaya wangeishi vipi bila uwepo wako? Chifu wangu, unapaswa utambue kuna watu wanakutegemea, kuna watu wanakupenda na kuna watu hawakutakii mema. Inakuwaje unakumbatia watu ambao wanakufanyia mabaya? Malkia Nzura si mtu mzuri kwenye himaya hii na wala sio mtu mzuri kwako. Alipaswa kuhukumiwa kifo na sio kumwachia huru.
Nandela, malkia wangu, kumbuka kwamba mimi ni chief. Natumia akili nyingi sana kufikiria jambo lolote ile kabla sijatoa maamuzi. Hata kumtoa Nzura gerezani nina maana yangu kubwa sana. Malkia Nandela, nimemwachia Nzura kwa sababu nimegundua hahusiki kabisa na hili jambo. Isitoshe, mpaka kufikia sasa nimeshagundua ni nani mhusika mkuu, na hivi punde atakuwa mikononi mwangu na hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.